Kuna mtu mwingine. Lakini Pacome alijua kabisa, mona mimi naenda kuthibitisha hawa washakabia likikubali.
Inaenda kuithibitisha kwanza, inaingia
Wewe ukipigwa goli mbili wewe mshukuru Mungu.
kwa Babusa Duke Abuya pamoja na Mudathir Kikubali.
Ki James Akaminko ukimcheki ya zaidi unaweza ukasema walikuwa wanacheza namba 4 na namba 6. Seka ambaye yeye anamuogopa zaidi ni Prince Dube, na jana imeonekana timu umeona iliwatoa, timu iliwatoa wao wakashindwa kupata goli moja. Sisi kwetu ni dhaifu. Azam kipindi cha kwanza hakustahili kufungwa goli mbili, haitakiwa pigwe goli nne mpaka tano. Pigwa goli za mapema afu watu wanakuja kama vile Yanga ndo wamefungwa.
Miraji.
Kwanza dabi naiona mtu kapigwa bila kupata kona.
On target moja. Ile Mzizima Dabi ambayo imezungumzwa sana sana kabla ya jana imetamatika baada ya Young African kuchukua pointi zote tatu pale Azam Complex kwa magoli 2-0, huku mtoto wa mfalme aking'aa kwa namna kubwa sana ambayo jana nimeishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu kwenye pichi ya Azam Complex jana. Niko na Miraji mara moja, nataka tuzungumze. Ukumbuke ya kwamba sisi huwa tunapiga stori za kimichezo zaidi, stori za kimpira, nikimaanisha ya kwamba sisi ni wapenzi wa mpira zaidi. Chochote ambacho tunakiona kwenye mpira wa miguu huwa tunakipenda kukizungumzia, ikiwemo Mzizima Dabi ambayo Young African ameondoka na pointi tatu zote, Azam akiwepo nyumbani. Ukumbuke mkondo wa kwanza Azam alimpiga Young African goli 1-0 na pointi tatu zikaelekea Azam, lakini jana Young African akiwa amelipa kisasi, huku tukiwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania MJN Insurance wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini ipo bima kwa ajili ya ujenzi, na hawa wanapatikana makao makuu yao jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1, na kupitia QR code hii hapa pekee unaweza kuskana na kukata bima yako. Wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kiwango cha Prince Dube hapo jana, bila kusahau ya kwamba mawakala wa MJN wanapatikana Tanzania nzima, visiwani Zanzibar pia, na kazi yao kubwa kukupa bima ndani ya masaa 24. Kauga Kanzu Classic, Islamic Classic Wear wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja Che Guevara.
Wewe.
Nimekumbuka kauli yako moja uliwahi kuisema ya kwamba kama kuna msimu ambao Dube ana msimu bora basi ni msimu 24-25. Jana nimemshuhudia Dube kwa macho yangu mawili, japo niliumia sana kumuona Pacome anapelekwa nje. Kwema?
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba nipo poa kabisa, ni mzima wa afya.
Uko poa kabisa.
Familia yangu ipo poa kabisa, sijajua wewe na familia yako.
Mimi mzima. Najma, jambo.
Alhamdulillah ipo poa, Kamanda Abdul ipo poa.
Siku moja Miraji inabidi uje na Najma hapa. Watu wamuone.
Ah! Hizi maiki zako hizi uziweke mbali.
Hata chana chana zote.
Ah, uziweke mbali.
Hapa pa kuzungumzia magoli matatu.
Ndio.
Jumla ya mchezo mzima umekuwa na magoli matatu.
Ndio.
Kwako ilistahili goli ziwe tatu au zitakiwa ziwe chache ama zitakiwa ziwe nyingi zaidi ya tatu kwa mchezo wote?
Dakika 45 za kwanza Yanga alitakiwa apate goli 5 mpaka 4.
Dakika 45 za kwanza 5 4.
Yanga alitakiwa apate goli 5 mpaka 4. Dakika 45 za pili Azam alitakiwa apate goli 2 au 3.
2 au 3.
Au 3.
Ukimaanisha kwamba kipindi cha kwanza kilikuwa cha Young African, cha pili cha Azam.
Cha pili kuanzia dakika ya 70, yani Yanga walivyofanya sabu, walivyofanya mabadiliko, timu ilicheza ovyo sana. Ushanielewa? Azam kuna sehemu walizidiwa, zile sehemu walikuwa kwenye ubora.
Walikuwa kwenye ubora ila walizidiwa.
Walizidiwa kipindi cha kwanza. Baada ya Yanga kufanya sabu kuanzia dakika 70, Azam walikuwa bora kwenye yale maeneo. Ushanielewa? Na walifanya utulivu mkubwa sana. Ushanielewa? Alitakiwa apate hata goli 2.
Azam kipindi cha pili kwanza dakika 70 kulikuwa pale pale,
Kufungwa pale pale. Ila kupata goli 2 uwezekano walikuwa nao, ila hawakuwa wabunifu kwenye eneo la mwisho.
kulikuwa kuna uwezekano. Hakuwa ubunifu.
Kwenye eneo la mwisho, yani la ushambuliaji, hawakuwa wabunifu, ila kuna sehemu walizishika. Na zile sehemu ukizishika kwenye mchezo wa mpira unastahili ushindi.
Miraji, kilichozuia Young Africa kupata hizo goli 4-5 kipindi cha kwanza na kilichozuia Azam umeshakizungumza kwamba ni ubunifu baada ya Young Africa kufanya sabu ama kufanya mabadiliko kule mbele, Azam hawakuwa wabunifu.
Ndio. Ndio.
Turudi huko ambako Young Africa inatakiwa kupata goli 4 au 5 kipindi cha kwanza. Nini shida hazikupatikana?
Cha kwanza ubora wa Foba.
Foba.
Tunatakiwa tukubali. Zuberi Foba jana alikuwa kwenye form nzuri sana.
Tukubali. Ni kweli, ni kweli.
Alifanya mistake moja, akakumbushwa,
Akaadhibiwa.
akapewa adhabu kwa kosa alilofanya. Umeona goli la kwanza alopata Yanga, kosa la kwanza lilianza kwa Zuberi. Zuberi kaenda kwenye eneo ambalo beki wake lile eneo alikuwa bado yupo na ule mpira alikuwa bado, umeona, anapambana uwe kwenye miliki yake.
Ambalo hana alishaenda.
Ushanielewa?
Yeye akaenda kuongeza idadi ya kule, akaacha huku.
Yeye akaenda kuongeza idadi. Kipindi Zuberi anafanya kosa, ukimwangalia Lusajo, ukimwangalia James Akaminko, ukimwangalia Meza, hawakuenda kuziba alipotoka Foba, yani kuziba kosa la Foba.
Alikotoka Foba.
Wao walitakiwa wasogee na Pacome. Pacome alikuwa nyuma yao.
Nyuma kabisa.
Walijua ule mpira unatoka moja kwa moja, kwa hiyo walikabia macho, wakaona kabisa Yanga mbele yupo mtu mmoja, ni yule yule Dube mwenye mpira, hakuna mtu mwingine.
Hauwezi kukutana naye. Hii inaenda kutoka. Mwenye mpira.
Lakini Pacome alijua kabisa, mona mimi naenda kuthibitisha hawa washakabia macho, watu watatu wapo mbele, Pacome yupo nyuma, anaenda kufanya jukumu la kistreka zaidi mbele.
Hii inaenda kuithibitisha kwanza. Inaingia. Mbele. Kama mtu wa mwisho.
Kama mtu wa mwisho anaenda kupasia.
Chuma ya kwanza hiyo.
Kosa la Foba, mona, kosa la Lusajo, kosa la Meza, kosa la James Akaminko.
Tuseme kwamba eneo la ulinzi.
Eneo la ulinzi, mona, huyu kafanya kosa au wameshindwa kwenda kudhibiti kosa. Kosa la kwanza. Kosa la pili walofanya Azamu kwenye upande wa kiungo.
Kiungo.
Ukimcheki James Akaminko, ukimcheki Yahya Zaidi, unaweza ukasema walikuwa wanacheza namba 4 na namba 6.
Namba 4 na yani maana yake ni kwamba walikuwa wako chini.
Yani namba 8 kulikuwa hakuna mtu. Ndio maana ukija kumwangalia Faisal Salum, pasi nyingi alizokuwa anazofanya, umeona Faisal anazopiga Faisal zote alikuwa anazopiga kama yeye ndio kiungo mkabaji au kiungo mchezeshaji.
Yani kama ndo namba 6 au namba 8.
Yeye kama namba 6 na namba 8. Wakati ukiangalia kwa Azam mfumo walioanza nao, unaona kabisa Faisal Salum anatakiwa awasaidie Azam kwenye swala la kukaba, sio swala la kushambulia.
Waloanza nao. Anacheza 10.
Swala la kushambulia anatakiwa Faisal Salum aonekane anacheza namba 10. Ila swala la kukaba Faisal Salum anatakiwa aongezeke na kina James Akaminko, yani ndani wa watu watatu kwenda kunusa hatari. Lakini Faisal Salum kwenye kukaba mpaka kwenye kushambulia, yeye ndo namba 6, yeye ndo namba 8.
Maana yake ni kwamba majukumu ya namba 10 hayakuwepo.
Hakuwepo. Ushanielewa?
Ndio.
Na Azamu kwenye mfumo wao walioingia nao kuutanua uwanja.
Sawa, kabla hatujaenda Miraji kwenye kuutanua uwanja, Yahya Zaidi pamoja na James Akaminko, ilikuwaje sasa wakacheza 4 na 6, yani kama wako chini plani au walizidiwa?
Umeona? Walilazimishwa. Unajua Chagamba, wiki iliyoisha kuna kitu kimoja tuliongea kuhusu Yanga.
Walilazimishwa.
Ukimuona Mudathiri Yahya, ushanelewa, na Duke Abuye wameanza, ujue timu lazima iende spidi.
Inaondoka kwa spidi.
Maana yake wanashambulia sana. Hajulikani nani namba 6, hajulikani nani namba 8.
Namba 8.
Utamjua namba 6 na namba 8 yule ambaye alotangulia na yule aliyobaki.
Yaani wanabadilishana muda wote, unaweza kukuta mtu yuko sita.
Sijui unaelewa, lakini tofauti na Khalid Aucho, tofauti unavyoona anacheza Yusuf Kagoma, umeona tofauti anavyocheza Adolfu Mtasingwa jana hakuwepo. Yaani hao sita sita yake.
6 6 yake, 8 8 ya mwenzake.
Kama anasogea, anasogea kwa hatari zaidi. Kama mimi nasogea, lakini hatari ikianza najua nisogee hapa, nisogee hapa. Wale hawana iko kitu. Wakifungua booster wanafungua kweli booster.
Imeondoka.
Sasa lile booster likikubali, wewe ukipigwa goli mbili wewe mshukuru Mungu.
Kwa Babusa Duke Abuya pamoja na Mudathir kikubali.
Likikubali, ukipigwa goli mbili mshukuru Mungu, kwa sababu wale wanaipeleka timu spidi, alafu wanatengeneza nafasi nyingi za kukufunga. Wanashambulia kutoka pembeni, wanashambulia kupitia kati. Yaani unamkuta Pacome anapewa mipira pembeni, Pacome anapewa mipira kati. Max Nzengeli anapewa mipira pembeni, anapewa mipira kati. Na wao wenyewe wanapiga on target.
Wanakuja
Mudathiri haya akapiga on target ngapi jana?
kama mbili.
Kuna ngoma moja alipiga Duke Abuye, unaweza ukasema nani Dube? Kumbe Duke Abuye.
Ile ya dakika za mwishoni mwishoni.
Duke za mwishoni mwishoni. Kwa sababu gani? Wanakwenda kwa spidi, alafu wanakaa kwenye maeneo sahihi wale watu wawili. Kwa hiyo hii booster ikifunguka, wewe ukipigwa goli mbili ushukuru Mungu. Ndio maana Azam kipindi cha kwanza hakustahili kufungwa goli mbili. Haitakiwa pigwe goli 4 mpaka 5 kwa sababu alishambuliwa kila eneo, kila eneo lilikuwa linavuja.
Basi Miraji, kitendo cha nani Akaminko pamoja na Yahya Zaidi kukaa nyuma, Ibusa iliwalazimisha wabaki huku.
Yaani ile booster iliwalazimisha mona wabaki, lakini wao wenyewe walikosa ubunifu.
Wabaki.
Kama sisi tunalazimishwa, unajua Chagamba, unaweza ukalazimishwa, lakini ukajitambua mapema na wewe mwenyewe ukalazimisha ukaenda kucheza kwenye maeneo yako.
Unaweza ukalazimishwa, lakini ukagundua kwamba hapa nalazimishwa, ukabadilisha, ukasema sasa nataka niende eneo langu.
Ya, mimi nabisha naenda kwenye eneo langu.
Yaani unabisha.
Maana yake hapo unaleta ushindani na wale nao wanajipanga zaidi kama oya, tuwe makini. Sasa wewe Duke Abuya cheza namba 6 ile ukuwa kamili kabisa.
Mimi naenda juu.
Mimi subiri nicheze namba 8 ya ubunifu. Ushanaelewa? Sasa wale walishindwa kujitambua.
Wakabaki huko huko.
Ya, wakabaki, timu ikabaki chini. Idinado anatanua uwanja, Jibril Sila anatanua uwanja.
Mpira hauji.
Haya, mipira wanapewa kwa sababu ukitanua uwanja, yani sheria ya kutanua uwanja, hao watu wanaotanua uwanja wanatakiwa mipira uwape mbele yao ili wakimbie, usiwape nyuma, kwa sababu ukiwapa nyuma yule mtu ambaye anayomkaba usharahisisha kazi.
Anachukua mpira anaondoka.
Manake lazima apige back pass akupe umpenyeze tena mbele ndo akimbie. Sasa mzee wangu, kwa spidi waliokuwa nao jana Yanga, hauwezi ukapata hiyo chansi.
Tagi ubavu tena.
Na alichokuwa anachokifanya Duke Abuya, umeona, na Mudathiri haya, baada ya kujigundua wao wana shida kwenye swala la kukaba kwa sababu wanaondoka sana, waliweza kumpushi James Akaminko na Yahya Zaidi wasiwe na umiliki mzuri wa mpira.
Hawakuruhusu.
Yaani wakiwa na mpira washafika wawili na wanakaba kwenye ubunifu sana.
Wawili. Tunaukata warudisha tuondoke.
Yaani wanahakikisha tukienda kukaba tunachukua mali yetu. Ndio maana unamkuta Yahya Zaidi kalipuka malafu ya ajabu. James Akaminko kalipuka malafu ya ajabu. Kwa sababu gani?
Wamecheza rafu Miraji.
Hawakutarajia kile kitu. Walikuwa wanafosiwa, wakapigwa goli za mapema afu watu wanakuja kama vile Yanga ndio wamefungwa.
Miraji alianza Chama jana, akaanza na Pacome. Mimi shughuli ya Pacome nimeiona. Yaani katika muda mchache sana
Chagamba, Yanga msimu huu wana timu mzuri sana kwenye ligi ya NBC na CRDB.
Na CRDB.
Yaani hata kama anakosekana mchezaji fulani, yaani wana uwezo wakacheza vizuri lile pengo la mtu fulani usilione.
Usilione.
Umeona? Mistake ipo kwenye mchezo wa mpira, lakini inakuwa ni midogo sana kwa wao. Kwa sababu gani?
Na inategemea nao umeiona.
Kwa sababu gani? Wana mzunguruko mzuri kwa wachezaji wao kwenye ligi ya NBC na CRDB, hilo halifichiki. Lakini kule tulipo sisi tumeuona ubora wao, tumeuona udhaifu wao. Yeah.
Yaani kuna mtu fulani akikosekana kimataifa unaona Yanga inakuwa haya.
Unaona hapa shughuli ipo. Lakini kwenye ligi ya NBC na CRDB hata kama Pacome mchezo ujao hayupo, hautoliona pengo lake.
Miraji, hebu tuzungumze kiwango cha Prince Dube jana. Dube amewasumbua na ndo man of the match tukiwa tunazungumza hapa. Ndo man of the match kawasumbua Azam kiasi kwamba kuna watu na hakika hawakulala na walilala wamevaa viatu.
Chagamba, Prince Dube huu ndo msimu wake bora toka aje kwenye ardhi hii ya Tanzania. Huu ndio msimu wake bora. Sio, unanielewa? Huu ndio msimu wake bora Prince Dube.
Bora.
Na anaonesha ubora wake. Kumfunga Azam nyumbani kwake na Prince Dube anapeleka kilio sio jambo la kawaida Chagamba. Unaweza ukalichukulia jambo la masiala.
Kwa sababu matokeo yashakuwepo.
Umeona, kwa sababu matokeo yashakuwepo. Lakini mwangalie Prince Dube ile mechi alivyokuwa anaitaka. Ukienda kwenye interview ya Fontes anakwambia kabisa katika nchi hii striker ambaye yeye anamuogopa zaidi ni Prince Dube. Na jana imeonekana pengo la Fontes. Fontes anajua jinsi ya kumkaba Dube. Dube ni striker ambaye hawezi kucheza physical battle, michezo ya kugongana, yani ile Dube ile hawezi.
Yaani tugongane gongane, sio mambo yake.
Lakini Dube ni striker ambaye anajua kukaa kwenye maeneo yake na anajua, umeona, kukuforce wewe Chagamba, umeona, uache uwazi mkubwa ili watu wengine wapite. Angalia goli la kwanza, Dube aliwapeleka wapi mabeki wa Yanga?
Pembeni kabisa mabeki wa Azam.
Na akajua kabisa mpira mimi naupigaje. Angalia pale kati palivyokuwepo. Na wengine wakakabia macho. Na akajua kabisa kuna mchezaji yoyote wa Yanga atakuja ule mpira kuhakikisha kwenda kufunga.
Ile litakuwa goli.
Huyo ndio Dube. Huyo ndio Dube.
Ndio Dube.
Lakini kama unaenda naye man to man, umeona, unamuini mapema sana. Ndio maana Fontes alisema Dube sio mchezaji ambaye anaikimbilia mipira. Dube ni mchezaji ambaye anakushawishi wewe umwekee mpira.
Yaani wewe anakuonyesha mimi napita weka.
Niekee pale. Sio sehemu ambayo yani mpira labda ninao mimi hujapiga pasi kashaufuata. Dube ana iko. Mpira unao wewe.
Anakushawishi.
Dube anafungua.
Bwana weka pale, mimi naondoka.
Weka pale. Ndio maana unamkuta Dube anaweza kucheza kwenye maeneo matatu tofauti.
Winga ya kushoto, winga ya kulia na straight.
Anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza kati. Kwa sababu gani? Ni staili yake ya kukufungueni nyinyi ili watu wengine wapite. Sasa kama mnakuwa naye makini, mnaondoka naye bato tu bato, Dube unamtukania mama yake.
Yule Miraji ni wa kumtafutia mchezaji wa kutembea naye.
Fontes, pengo la Fontes limeonekana. Mchezo wa kwanza mona Yanga anafunga goli moja, Azam walifaidika na vitu viwili.
Cha kwanza
Cha kwanza walijua kabisa hatari ya Dube kumpata Fontes, aliweza kutembea na Dube. Kitu cha pili, kadi nyekundu ya Baka iliwapunguza Yanga makali.
iliwapunguza Young African. Wakawa wachache.
Wakawa wachache, Azam wakaweza kulitumia lile pengo. Ushanielewa?
Na goli walilopata mapema
Ya, lakini jana umeona kabisa kukosekana kwa Fontes, umeona ndio sherehe kwa Dube.
shida.
Umeona, ukimwangalia Diaby Yoro Diaby hana uwezo wa kumkaba Dube.
Mimi Miraji kwa namna
Ukimwangalia Meza hana uwezo wa kumkaba Dube. Alikuwa anawakimbia wale muda wote anapotaka yeye.
yani
Kushoto kulia anaondoka tu.
na wanafuata.
Na wanafuata. Pacome anafanya anapotaka yeye. Maxi, yani Chama jana ingekuwa na utulivu.
Yani
Mechi ilikuwa yake Chama.
alikuwa anapata assist za kutosha, goli za kutosha.
Mechi ilikuwa yake Chama. Mechi ilikuwa yake.
Unajua Miraji kuna wakati Dube alikuwa akiondoka wanamfuata. Yani
Kapigiwa mipira miwili Chama. Unatuliza vipi hapo ndani ya boksi?
Miraji kuna kitu
Ndani ya boksi mpira kama ule pale kwa sababu Chagamba ukituliza tu watu wanne watano watu ushawajaza.
umewajaza watu, ushawajaza.
Ndio maana ile mipira yote alikuwa akipiga, umeona? Inagonga watu kona.
Inagonga watu nje. Miraji mimi
Inagonga watu kona. Kwa mara ya kwanza dabi naiona mtu kapigwa bila kupata kona.
On target moja goli moja.
Oya. Mimi nilikuwa na hesabu tu kona za Yanga 11, kila nikiangalia upande wa Azam 0.
0-0.
Walizidiwa sana jana.
Walizidiwa.
Yaani jana Chagamba wamshukuru sana kocha wa Yanga alivyofanya sabu. Sabu ya Dube haikuwa sahihi. Kweli? Yaani mchezo jana wa Yanga angeupoteza iza suluhu au kufungwa. Yanga walitakiwa ruke na kocha wao. Sabu ya Dube haikuwa suluhu, haikuwa sahihi.
Kwa nini? Hakutakiwa kutoka.
Dube hakutakiwa kutoka kwa sababu gani? Umemwona Mzize alivyokuwa anacheza? Mzize ndo alosababisha Diaby Yoro. Umeona? Na Meza wakatulia kwa sababu Mzize alikuwa anaufuata mpira.
Wakatulia.
Max akiwa na mpira Mzize anaenda. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wale wakapata utulivu.
Ndio sasa yani wakapumua.
Dube kipindi Max akiwa na mpira, Dube anaenda kufungua, anawakimbia wale.
Kwamba niwekee huku, niwekee huku.
Wale wakija kustuka wanamsaka Dube, wanamkuta yupo Pacome huyu hapa.
Hayupo.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wale walipumzika sana baada ya kutoka Dube.
Ndio.
Sababu ni ile tu. Sijui unanielewa? Lakini ukimwangalia Ikangalombo hauwezi ukamlaumu kwa mchezo wa jana. Mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo Ikangalombo vile vile naye alikuja kuuliwa kutoka kwa Dube kwa sababu hao watu wote wanakimbia eneo moja.
Lakini Miraji,
Unamkuta Max, unamkuta Ikangalombo, unamkuta na nani Mzize. Wote wanakimbia eneo moja.
kuna jambo Miraji jana Azam amenionyesha akanishtua. Yanga wamepiga on target nyingi wakapata goli mbili.
Ndio. Ndio.
Azam walipiga on target hii na ikawa goli. Maana yake huenda Yanga waligundua kabisa hatari ya Azam ni ipi kwenye kushambulia goli. Haturuhusiwi kuwaruhusu wapige on target kwa sababu hao wakipiga on target tatu tunaweza tukatoka hapa tumefungwa sita.
Ni kweli Azam wana watu wazuri sana kwenye kupiga on target, alafu wanajua ile zile on target wapige maeneo gani. Ukimzungumzia ya zaidi ndio maana waliweza kumpusha Sisogee, James Akaminko, Faisal Salum Toto. Hawa watu kwenye kupiga on target unaokota.
Unaokota.
Unaokota. Na goli la Azam ni mpira kutenga. Yanga wanatakiwa laumiwe wote kwa sababu mpira kutenga hata striker anaruhusiwa kukaba. Ndio maana Lusajo kaenda kufunga, manake beki wa pembeni manake naye kasogea.
Beki ya pembeni amesogea.
Ni mpira kutenga, kila mtu anatakiwa sogee. Kikubwa kuangalia tu maeneo yenu.
Kwamba bwana tukiikosa hii.
Tunaondoka, hatari inaanza wapi?
Ndio.
Umeona, na sisi tunatakiwa tusogee wapi? Kwa hiyo hata Mzize anatakiwa alaumiwe kwenye lile goli.
Kwamba ilikuwaje wewe yani walipigaje?
Ilikuwaje? Pale sio Ibrahim Bacca tu, sio Dickson Job tu.
Ila Miraji tumsifu na aliyepiga ile goli.
Yeah.
Maana aligusa mara moja tu.
Msifu kwanza anaanza kupiga assist Faisal Salum Toto. Angalia ule umbali na alimjua kabisa Lusajo kakaaje na Lusajo ataupigaje ule mpira.
Nimwekee wapi?
Nimwekee wapi? Kwanza unatakiwa umsifu Faisal. Umeona, pili ndio unaenda kwa Lusajo. Alafu tatu unaenda kwa kosoa Yanga, walikuwa wengi kuliko Azam.
Kwamba mlikuwa wengi afu mkafungwa.
Na kwa nini mpira upite pembeni ya Diarra?
Yala vile vile hakuwa na maki mzuri kwenye kupanga mabeki wake na hata yeye kukaa kwenye eneo lake lilikuwa sahihi.
Alimind.
Lazima mind, tupo wengi. Alafu mnaniharibia mipango yangu, kuna pini pini kama la huko.
Alitaka Chris. Miraji, kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mzizima Dabi Young African alistahili kushinda tena kwa goli nyingi.
Ya, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili baada ya sabu Azam alipumzika.
Kocha kama amevuruga sasa.
Ni sabu moja tu ya Prince Dube. Dube alikuwa anaweza kufanya anavyotaka yeye.
Yaani alikuwa ashawakamata mabeki wote.
Aliwashaka Malta. Ndio maana kuja kuangalia Dube dakika zote alizocheza Dube, sikumbuki kama alishachezwa faulu hata tatu na mabeki wa Azam. Sikumbuki. Sikumbuki. Unajua kwa sababu gani? Alikuwa anakaa kwenye maeneo yake sahihi. Ushanielewa? Dube ukimchezea physical battle utacheza sana lafu. Ndo unamuini. Lakini Dube ukisema bwana mimi nakuhesabia umeona katika vipengele vya maeneo kila muda utaokota.
Utachukua uondoke.
Ya, ndo maana jana alikuwa man of the match ka style.
Miraji, tumalizane na hii ya Mzizima Dabi, japo jana mimi nilitamani ningeona kama Pacome angemaliza zingekuwa hata goli 7.
Ni mchezo wa mpira Chagamba, wachezaji wanaumia mazoezini. Kwa hiyo kuumia kwenye mechi ni moja eneo lake la kazi. Kikubwa kumwombea tu afya njema, apone haraka arudi kwenye majukumu yake. Unajua ukiacha Simba na Yanga vile vile umeona tunatakiwa tuombeane dua, umeona, kwa sababu si ni binadamu.
Kuna maisha mengine.
Kuna maisha mengine. Kwa hiyo neno lake la kazi, ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, kaenda kuonesha ubora wake ndani ya dakika chache. Ndani ya dakika chache aliweza kuimaliza mechi.
Miraji, kuna kitu kinazungumzwa baada ya nyie kuingia nusu fainali kwamba ninyi mmekutana na timu ambazo hazina majina makubwa na ni dhaifu, kwa sababu mmecheza na Al Masry kwenda nusu fainali, na nusu fainali kwenda fainali mnakutana na timu kutoka South Africa ambayo pia jina kwa Watanzania ni jipya.
Ndio.
Huenda njia yenu ni nyepesi kwa sababu mnaokutana nao pia wepesi wepesi. Hoja hiyo.
Hao wanaosema hivyo waulize wao walivyocheza fainali walipita njia gani?
Walipita njia gani?
Alafu unatakiwa uwaulize tena walishakutana na timu kama tulizokutana nazo sisi.
Zipi?
Huyu Stellenbosch unamzungumza wewe, South Africa yupo nafasi ya 4 au ya 5, ashuki daraja huyu.
Ashuki daraja.
Ashuki daraja. Nenda kamwangalie Al Masry, ligi ya Misri yupo nafasi ya ngapi? Umeona? Alafu nenda kazikague timu ambazo tulikutana nazo sisi group stage zipo nafasi ya ngapi kwenye ligi ya kwao. Alafu nenda kakague, umeona? Msimu waliocheza wao finali timu walizokutana nazo. Umeona? Ni timu za aina gani na ziko zinashika nafasi ya ngapi kwao. Alafu wakishakupa majibu kamili waambie wakae kimya. Alafu kawakumbushe kitu kimoja. Hata wao timu umeona iliwatoa, timu iliwatoa wao wakashindwa kupata goli moja. Sisi kwetu ni dhaifu.
Kivipi?
Tunapotaka letu Benjamin Mkapa tushindi sisi kupata goli moja. Ya!
Yaani
Kwenye hatua za group stage kupata goli moja tufuzu. Hatushindwi mzee wangu. Sisi hatushindwi. Labda iwe huko matukio ya robo finali kwa sababu tunakuwa na vitete. Au kabla tujaingia group stage, hatua za awali labda ututoe huko. Lakini group stage, robo finali tunaiona. Tunahitaji goli moja. Chagamba, sisi ndo tutatujua hapo ni hatari.
Hilo nafikiri hata wao wanakubali.
Ushanielewa? Kwa hiyo hata sisi tunaamini timu iliyotoa Yanga ni dhaifu. Sisi hatushindwi kupata goli moja. Hata ile Simba Alimonte haishindwi kupata goli moja kwa RMC Alger. Haishindwi. Kwa hiyo unatakiwa nao uwakumbushe iko kitu. Unatakiwa uwakumbushe.
Niwakumbushe kwamba yani nyie mkia
Na kama sisi tunacheza na timu dhaifu, basi mechi zetu waziache. Vitu vingine tu tunashindwa kuleta ushahidi, lakini tunajua nini wanachokifanya, waziache. Tucheze na wadhaifu wenzetu mpaka tuicheze fainali. Watu waache. Lakini sisi tunakaa kimya kwa sababu tunajua kwenye mioyo yao ina nini. Tunaacha tu maisha afanye nini?
Yaende.
Yaendelee, lakini tunajua nini wanachokifanya. Ila kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu.
Ya Mungu. Hivi Miraji.
Sisi mona tunaipokea. Ndio maana unakuta sisi sasa hivi tupo nusu fainali.
Sawa Miraji, nataka tuzungumze. Watu wanasema baada ya Zamalek kutoka nyie finali hiyo hapo.
Kwa ukubwa waliokuwa nao Zamalek, kwa uzoefu waliokuwa nao Zamalek, yani unaipa asilimia kubwa sana kwenye kufuzu, ingawa mpira una matokeo ya kikatili sana, ndo kama yale.
Ndio yale.
Lakini ukienda kwenye uzani na ukienda hata ukipewa bwana Chagamba bwana 100,000 hivi, nenda kabeti katika Zamalek na Stellenbosch. Chagamba hawezi kuwapa Stellenbosch hata siku moja. Hauwezi. Kwa sababu gani? Hawana uzoefu, Afu pili Zamalek bingwa mtetezi. Alafu kaongeza booster kuliko msimu ulioisha. National kakimbia kwa Zamalek.
Bwana mimi hapa sichezi.
Kwa hiyo tunaheshimu matokeo ya mpira. Lakini ukienda kwenye mizani lazima umpe Zamalek. Kwa hiyo hata sisi tulijua Zamalek atapita.
Anapita.
Kwa hiyo sisi tulijiandaa kwa Zamalek. Kwa sababu Stellenbosch kaja, basi hata yeye tumejiandaa naye.
Kama kuna mtu
Umeona sisi sasa hivi Chagamba hatuhitaji kucheza mchezo wote wenye ushindani hapa kati.
Kwa nini sasa?
Tunajua nini kinachoendelea nyuma ya pazia. Kuhusu sisi tutoke kwenye yale mashindano. Sisi sasa hivi tunahitaji tupate mchezo wa wastani tu kama kurelax, misuli kuweka sawa. Na kitu kingine kinatuchanganya mpaka sasa hivi hatujui. Zanzibar visiwani
Au hapa pashashindikana hapa.
au Benjamin Mkapa.
Hapa pashashindikana.
Tunaweza tukaweka kikao cha familia. Tunaweza tukaweka kikao cha familia Gamba.
Pashashindikana pale. Miraji hapa pameshindikana.
Chagamba, wale viongozi wetu tunaweza tukaweka kikao cha familia.
Yakaeleweka, yakazungumzika.
Kwa sababu angalia nchi sasa hivi ilipopata faida. Afrika unajua sasa hivi Simba tupo nafasi ya ngapi?
Ya nne.
Kutoka ya 6. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tunaweza tukaambia jamani, sisi tunataka ya 3 au ya 2.
Hapo Miraji ile nafasi ya nne.
Au hamtaki tucheze World Cup ngazi ya vilabu.
Miraji ile nafasi ya nne imeipata pataje?
Unasema tumeipata pataje? Kamuulize Musepe, unaniuliza mimi? Au kawaulize majirani, kwa sababu majirani wao, kawaulize majirani, majirani ndio watu wanaongoza siku tupangia namba.
Au ni zile IFCC.
Kawaulize.
Kwamba mmefika fikaje namba 4.
Kawaulize, watakufafanulia, kufafanulia utakuta tupo nafasi ya 20.
Afu Miraji kumbe mmefikisha followers.
Wale wanajua kutoa wale.
Mmefikisha followers milioni 7 kumbe Instagram.
Sisi sio kazi yetu hiyo. Sio kazi yetu hiyo. Kwa sasa sio kazi yetu Chagamba hiyo. Sisi Chagamba sasa hivi kazi yetu iliyobaki sisi ni tarehe 20 tunaiwaza. Hayo kufikisha sijui milioni 7 milioni 8, nenda kamuulize jirani.
Kama Miraji.
Hiyo ndo kazi yake.
Miraji ya kuhesabu.
Jirani ndo kazi yake sisi kutuhesabia hatua. Sasa unashaelewa? Sisi kazi yetu iliyobaki sasa hivi ni kuongeza hatua.
Ya kwenda kutoka nusu finali kwenda finali.
Kwenda finali. Hivyo vitu vingine vyote kamuulize jirani, si tumefikaje nafasi ya 4, atatuleta 20.
Alafu Goma.
Nenda kamuulize jirani wana milioni 7, atakwambia wale wameongeza wenyewe, wale wana 1.
Miraji, kama kuna mtu ambaye wiki hii alikuwa na furaha zaidi, sijaona mtu mwenye furaha zaidi kama Brother Irad. Kwanza Arsenal inampiga 3 jana yake, Simba akafuzu siku ya pili.
Bwana. Mwanamume wiki hii kala asali.
Amekula asali kweli.
Afu mwanangu matokeo yote mwanangu yani.
Yanakaa upande wake.
Yeye anakaa upande wake kwa sababu kumpiga Madrid chuma 3 si masiala.
Sidhani kama yule anakuja kujitetea.
Ai.
Hiyo imepita hiyo.
Mpira ule Chagamba, usimalize sana maneno.
We. Labda lakini ngoja nisimalize maneno.
Mimi kiu yangu atoke kwa sababu Champions League analiona sana lake. Kiu yangu mimi atoke.
Analiona kama kombe la kwake.
Kombe lake. Kiu yangu mimi atoke. Wachukue wengine. Yaani kwenye mabadiliko ya Champions League wewe hujaanza kuchukua.
Yaani usizoee.
Hujaanza wewe kuchukua, kaa pembeni, alichukua huyo hapa kwenye mabadiliko ya Champions League.
Na akichukua Arsenal.
Mimi yoyote. Sikiliza Chagamba, mimi yoyote aliyekuwa bora achukue Arsenal, maona achukue Inter Milan, yoyote achukue PSG, yoyote kwangu mimi sawa, ila sitaki achukue Madrid.
Aje. Mimi ila natamani finali acheze Barcelona na Arsenal. Mimi binafsi.
Nisikilize, mimi yoyote, lakini sitaki achukue Madrid.
Ila Sheali atakuwa kafurahi sana.
Madrid mimi ni wanangu. Madrid ni wanangu, eh?
Miraji, Sheali atakuwa kafurahi sana. Sheali.
Oya, Shehali jana akaniagiza mpaka bendera ya mnyama. Jana akaniagiza mpaka bendera ya mnyama. Yaani hapa baada ya masaa machache tu bendera yake atakuwa kashaipata.
Yaani kama yaani katika kitu ambacho mimi najua Sheali jana ile siku ambayo Simba anaenda nusu finali, sidhani kama kalala African Joy.
Oya mzee wangu, kwanza pale African Joy kulikuwa kuna bonge la shangwe, kuna wengine walihuzunika lakini wengi walifurahi.
Hapa kaliki. Akina KP wengi walifurahi.
Wengi walifurahi kwa sababu
Alafu sasa walifurahi mara mbili siku hiyo. Kwanza walifurahi Simba kwenda nusu finali, alafu wakafurahi tena Simba inawafuata.
oya wewe wanakula burudani. Nusu fainali ipo nyumbani.
Sheali kokote anaenda.
Wewe.
Kokote.
Unafikiri kwa nini kaitaka bendera?
Anataka kufanya hivi.
Ile kaitaka bendera si yani siku anaoenda uwanjani ile chuma inafungwa kwenye gari. Yaani trafiki mwenyewe ajue kabisa leo kuna tukio gani.
Ananing'iniza. Bana, mimi na Miraji mara moja tumetamatisha hivyo tukiwa tunawezeshwa na MJN Wababe wa bima wanaokupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, bima kwa ajili ya nyumba ama makazi, bima pia kwa ajili ya ujenzi, lakini bima kwa ajili ya biashara. Na hawa wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale kwa jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo makao makuu. Lakini Kupitia QR code hiyo unaweza kuscan na ukata bima yako. Wakati mimi na Miraji tunamzungumzia Dube wa jana, lakini vile vile usisahau kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa kufanya kazi masaa 24 wakupe bima katika muda unaohitaji wewe. Bila kusahau ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Watu wanataka kujua Stellenbosch kule hatujamuona, tuseme au tusubiri siku nyingine tuwatolee exclusive? Exclusive.
Kwa sasa tutawaambia, ila sio leo.
Tutawaambieni, lakini sio leo. Ila tunajua vingi kuhusiana na hiyo timu kwa sababu ilikuwa ikishiriki huko pamoja na Orlando Pirates ambao pia ni washirika wa huko pamoja na Mamelodi Sundowns. Tumepata bahati
Experience ya Tunisia na Mamelodi Sundowns, tukio kubwa sana Chagamba.
Sana.
Shukrani sana African Joy, walifanya kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Sheali akasema tunaenda Pretoria.
Mwenyezi Mungu awabariki la familia African Joy.
Afu mimi nilikuwa najua.
Shukrani sana Olomi ndani ya Dom. Shukrani sana Asani Diaogwa ndani ya USA.
Bwana.
Shukrani sana Ilad ndani ya Australia.
Yaani Hassan Idi akishaonaga timu yake
Shukrani sana Timos Banda ndani ya Ubelgiji kapteni.
Hassan Idi akishaonaga timu yake imetoka kimataifa, haulizi chochote. Haulizagi chochote.
Nani? Aogwa.
Akishaona imetoka kimataifa,
Aogwa anasubiria watu wachukue kombe tuanze ujeuri wake. Sasa hivi katulia kimya kwa sababu anajua shughuli ngumu.
muda wote linaharibika.
Yule si mtu wa mpira. Unajua Aogwa, Hasani unajua ni mtu wa mpira sana. Kwa hiyo anajua msimu huu timu yake ipoje na Simba ipoje. Kwa hiyo yeye kabakisha yale maneno maona ya kwenda kushangilia mwisho kama nilivyobakisha mimi.
Kuna mtu kaniambia, na hili neno nataka nilimalizie. Kaniambia kwamba mashabiki wa Simba na Yanga wasipobadilika, timu zetu hazitoenda kokote. Wanapenda sana timu kuliko kuupenda mpira. Alafu mtu mwenyewe nilikuwa naongea naye jana saa 7 usiku kutokea Marekani.
Ni kweli.
Anakwambia kama mashabiki wa Simba na Yanga hawatokuja kuupenda mpira, timu zetu zitachelewa, zitachelewa, zitachelewa.
Ni kweli kwa sababu mpaka leo hii haijulikani wanacheza hawachezi na tarehe ya dabi haijapangwa.
Alafu na Miraji.
Yaani iko ni kiashiria tosha kama sisi tulianza kupenda timu afu ndo tukaja kupenda mpira.
Kuna mwanangu mmoja jana amelalamika sana pale Azam Complex, anasema sikiza wapuuzi wanatutambia uwanja wetu wa nyumbani hao.
Na bado kwa mwaka huu, Azam wakae kimya tu.
Do.
Kwa mwaka huu Azam wakae kimya. Yaani katika msimu uliofeli Azam mwaka huu.
Hadi kwenye FA.
Chagamba, Azam wanajisifu kupata suluhu na Namungo. Chamazi wanakwambia anatufunga sana hii suluhu kwetu sisi faida. Sasa Chagamba, ukishamwona mtu mpaka anaongea hivyo hiyo hali mbaya. Mwaka huu Azam wanatakiwa watulie, wafanye utulivu, waangalie msimu ujao, waongeze nini, wapunguze nini.
Wajiandae.
Sijui unanielewa?
Bana.
Na kufikishia salamu zako zingine kutoka katika falme za Kiarabu, Mikdadi, Omar Mikdadi, Abu Dhabi anakusalimia sana.
Ndio. Ndio. Mikdadi. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia, ila waache kumloga Dube. Kumbe nimesikia jana alikuwa anarogwa rogwa na Dube, sasa hivi anawajua waganga.
Wanatoa siri zao sasa eh? Wanazitoa sasa siri zao.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.